Upande gani watusikia hapo ulipo? Naam, amekuja vizuri kabisa pale. Hali iko namna gani? Maanake kuna matangazo ya mitandaoni na kuna yale ambayo yako pale. Wewe ndio msema kweli, tuambie Bridget.
Na Lofty na Frida, mlinipata kama nilikuwa nazungumza na afisa mkuu wa kaunti wa IEBC Daktari Joseph Mele. Alikuwa ameniweka pale pembeni akijaribu kunieleza yale ambayo yanaendelea. Kufikia sasa ameweza kupokea matokeo kutoka maeneo bunge 10 kati ya 11 katika kaunti hii ya Nakuru, na amekaa nyuma yangu kwa mkono wangu wa kulia, anafanya kukagua yale matokeo na kuyajumulisha tena upya, kwani anasema kosa lolote litaweza kufanya matokeo haya kubatilishwa ama kwenda pia kotini kati ya wagombea ambao wako katika kinyang'anyiro cha ugavana. Na wagombea hao ni seneta wa sasa Susan Kihika na gavana wa sasa Lee Kinyajui ambaye anatafuta muhula wa pili. Amesema kuwa kulingana na matokeo ambayo yameweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii bado hawezi kuhakikisha ama kudhihirisha matokeo hayo, na anaomba kuwa Wakenya ama wakazi wa Nakuru wawe na subra, kwani wamekuwa katika hali ya atiati wakitaka kujua ni gavana mgani ambaye atachukua hatamu hii. Lee Kinyajui anaweza pata muhula wake wa pili ama Susan Kihika ataweza kufuzu na kuwa mwanamke wa kwanza wa kuwa gavana wa kaunti hii ya Nakuru ambayo ni jiji la nne hapa nchini na ni jiji changa sana, na pia matumaini yako mengi sana. Lakini utakumbuka kwamba kuna zaidi ya wapiga kura 1,050,000 ambao wamesajiliwa hapa, na kulingana na IEBC ama zile takwimu tumeweza kuona kuwa ni idadi ya wapiga kura ambao waliweza kujitokeza kati ya milioni 1 hao ni 60%, lakini amesema kuwa ako katika hali ya kutathmini kama matokeo ambayo yameweza kutangazwa katika maeneo bunge 11 ndizo ambazo ameweza kupata pale, na pia anaendelea kujumulisha yeye mwenyewe. Ni kazi ambayo itamchukua masaa machache na si kitu ambacho ataweza kutangaza wakati wote sasa. Lakini pale asubuhi tulipofika hapa tulielezwa kuwa alikuwa anangojea matokeo kutoka maeneo bunge 4, lakini kufikia sasa amesema kuwa ni eneo bunge la Rongai ambayo anangojea matokeo kuletwa hapa ili aendelee na shughuli hiyo. Hataki kuzungumza mengi na watu, lakini amenigusia kuwa hataki kufanya makosa yoyote na anaomba kuwa apewe wakati wake na utulivu wake. Wanahabari kaunti hii ya Nakuru wamefika hapa na tunakita kambi hapa ili tuweze kufuatilia yale ambayo yanaendelea. Pia katika mkono wangu wa kulia ni kuna nguo ambayo wanatarajia kwenda kuweza kutangaza ama kuonyesha matokeo yaliyoweza kudhihirishwa ama kuverify. Tangu tuingie hapa, karatasi hicho hakijaweza ama nguo hicho hakijaweza kuonyesha matokeo ambayo yameweza kupokelewa katika kaunti hii ya Nakuru. Lakini Lofty na Frida, tutakuwa tunaendelea kuwapasha mengi zaidi, lakini kufikia sasa bado hatujajua ni nani kati ya Susan Kihika au Lee Kinyajui ameweza kushinda ugavana wa Nakuru, lakini tutaweza kujua siku inapoendelea.
Asante sana. Huyo ni Bridget Ngana anatupa tathmini nzuri kabisa, maanake watu walikuwa shanza kuzungumza mitandaoni kwamba jamani, Lee amepumzishwa, Kihika amechukua, lakini anasema bado atakuwa anatangazwa ndo tujue.
Unajua macho ni mengi jamani.
Tunajifunza, macho ni mengi na masikio ni mawili.
Pia ni mengi.
Sawa na macho.
Tunajifunza nini?
Tunajifunza subira. Sijui kama unajua wale wanawali 10 kwenye maandiko.
Ehe.